Shughuli katika hospitali ya kujifungua ya kina mama ya Pumwani zimesitishwa na huduma zinazotolewa ni za dharura pekee. Hii ni baada ya wafanyikazi 41 kutoka idara tofauti za hospitali hiyo kupatikana na virusi vya korona. Na japo serikali imetoa hakikisho la usalama wa watoto na kina mama, shughuli za kuwapima wafanyikazi zinaendelea, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Steve Shitera.
COVID-19 ni ugonjwa ambao haubagui umri wala hadhi katika jamii, na tangu kuripotiwa kisa cha kwanza mwezi Machi mwaka huu, virusi hivyo vimepiga safari ndefu mno na sasa vimepenya na kubana pumzi katika hospitali ya kina mama ya Pumwani, mahali ambapo wengi hawangedhania.
2 are medical officers, 2 are clinical officers, 14 are nurses, 1 is laboratory technologist, 3 from NHIF office, 2 from pharmacy, 2 from security. We have 1 driver.
Nobody has gone to hospital for care, and we are hopeful that they'll be able to pull through without developing any symptoms of COVID.
Kati ya wafanyikazi 290 waliopimwa virusi vya korona, 41 walipatikana kuwa na virusi hivyo na wengine 100 watapimwa na huenda idadi hiyo ikapanda hata zaidi. Idadi hii ikiwa kati ya visa 497 vilivyothibitishwa hii leo kwenye takwimu za Wizara ya Afya. Maambukizi haya ya Pumwani sasa ni mzigo kwa serikali kuweka mikakati kabambe kudhibiti maambukizi zaidi hospitalini humu, ikizingatiwa kwamba kina mama wajawazito na watoto wachanga walitangamana na wahudumu wa afya katika hospitali ya Pumwani na ni miongoni mwa makundi ya watu walio katika hatari iwapo wataambukizwa virusi hivi.
And to assure the public that we are doing everything possible, one, to stop further transmission of infection to the healthcare workers, but also the people who come to seek services here.
I want to urge members of the public not to stigmatize our hospital or our health workers. There is a lot of community infection, so we cannot say our staff got the infection here or in the community where they come from, because they are members of the community like everybody else.
Na Wizara ya Afya inasema kuwa imetatua mgomo baridi uliokuwepo hapo jana katika hospitali hii ya Pumwani.
And I've been assured that we have sufficient quantities of PPEs, personal protective equipment. Further, we have agreed that beginning today, we'll have an isolation center dedicated for staff of the hospital at the School of Nursing for those who may not meet the criteria for home-based isolation.
Kufikia sasa wahudumu wa afya 450 wamepatikana kuwa na virusi vya korona kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.